Waqala Az-Zahari rahimahullah, amesema Az-Zahari, Mwenyezi Mungu amrahamu, al-ilmu, hii elimu ya kisheria, hii elimu ya dini, afdalu min al-amali, ni bora zaidi kuliko kufanya ibada. Kwa nini? Liman jahila, ni kwa yule ambaye atakuwa ni mjinga. Labda nikizungumza hivyo watu wanaweza kushangaa, ina maana swala si bora kuliko elimu kwa yule ambaye kwamba hajui elimu ya swala? Naam, kama huna elimu ya swala, hiyo swala uiswalije? Sasa kati ya hiyo swala yako ambayo utaiswali huna ujuzi nayo, huna elimu nayo, na hii elimu ambayo utaisoma ili kufanye wewe ujue kuifanya hiyo ibada, bora ni kupi sasa? Bora ni kusoma elimu ya dini kabla hiyo ya ibada unayoifanya, ili uweze kuijua hiyo ibada ukiifanya unaifanya kwa mazingira yapi. Ndiyo haya maneno anayasema Az-Zahari, al-ilmu, elimu, afdalu min al-amali, ni bora zaidi kuliko ile ibada unayoifanya. Liman jahila, kwa yule ambaye atakuwa hana elimu, ni mjinga. Leo chukua mfano, hauna elimu wewe na kusoma hutaki, shekhe, waingia hapa msikitini, Allahu akbar, haujui ukisimama wasema nini, haujui ukirukuu wasema nini, haujui ukiinuka wasema nini, haujui ukisujudu wasema nini. Hiyo swala unayoiswali hapo na kule kusoma elimu ya swala, bora ni kupi? Ni bora ukasome elimu ili uijue ile swala. Ndiyo maana ya maneno ya huyu mwanachuoni. Lakini kisha akasema wal amalu afdalu min alilmi, na amali itakuwa ni bora zaidi kuliko elimu, liman alima, kwa yule ambaye atakuwa ni mjuzi. Allahu akbar! Kwa yule sasa itakuwa ana elimu, kwa yule ambaye atakuwa yuko na maarifa, kufanya amali kwake ni bora zaidi kuliko elimu. Unaona iko kinyume sasa. Yule ambaye hana elimu, kusoma kwake ni bora zaidi kuliko kufanya amali, na yule ambaye yuko na elimu, kufanya amali kwake ni bora zaidi kuliko kusoma. Kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kusoma elimu hii ya dini. Kaangalie kitabu kinachoitwa Adabu Dunya wa Dini, ukurasa 78, haya maneno utayapata.